Katoka waziri, kaja waziri mwingine, karudi tena Mbarawa, waziri wa nne huyo, hatujajenga uwanja wa ndege Sumbawanga na bajeti tunaipitisha. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niulize hoja yangu ya msingi kwamba tuko hapa bungeni tunapitisha bajeti ili ikafanywe kazi au tunapitisha bajeti sasa tuna buy time, eh? Au tunataniana? Maana mwisho wa siku tunapitisha bajeti, lakini mpaka leo mwaka wa 5 uwanja wa ndege Sumbawanga hata nusu kilomita haujawahi kujengwa.
BT Busy Traffic.
Unajua sometimes unaweza ukasema vinachekesha lakini havichekeshi hata kidogo. Na mbunge anazungumza akiwa na uchungu. Miaka 5. Bajeti, kila bajeti inakuja tutatengeneza uwanja lakini uwanja haujajengwa.
Unajua kila mtu ama kila kiongozi anahitaji mabadiliko kwenye jimbo lake. Sasa kila wakati anapowasilisha kwamba kuna 1 2 3 kwenye jimbo langu na tunatamani pia utekelezaji ufanyike kutokana na changamoto iliyopo. Sasa bajeti inaletwa, inapitishwa na bado utekelezaji haujafanyika kwa kile ambacho kimewasilishwa miaka ya nyuma na bado hakijafanyiwa kazi. Sasa hii bajeti inapitishwa kwa njia, kwa lengo gani? Kwa nini inapitishwa na inakubaliwa? Labda hiyo bajeti imetekeleza nini?
Unaona bana, tunasema pale imepita kwa kishindo. Sasa Mheshimiwa Waziri Kinasha, changamoto gani unakutana nazo unashindwa kutekeleza yale ambayo umesema kwamba utatengeneza, utajenga uwanja lakini uwanja haujengwi?
Unajua hiyo Jenny, sasa hivi ndo kama nimemuelewa mbunge alichokuwa anamaanisha hapo kwamba wakati mwingine mtu kweli anaona jambo lake halifanyiki, siku zinaenda, miaka inakwenda, lakini anashindwa kusimama kusema kwa sababu anaposema pale anaonekana kama ana kiujumu chama au anauhujumu serikali. Wakati mwingine wakati anayosema ni kweli hayafanyiki. Huyo aliyokuja, waziri aliyokuja alisema hivi na bajeti ikatoka, waziri huyo amekuja anasema hivi. Ndio maana wakati mwingine hapo ndio nimemuelewa dhina yake aliweza kusema msijifiche chini ya mwamvuli wa mama kwamba tunaupiga mwingi.
Uvungu.
Kama kweli mama anaupiga mwingi tumeona. Wewe unaupiga mwingi kwenye sekta gani? Tumeshakupatia bajeti hii hapa. Huu mwingi wako uliopiga hapa, mbona kiwanja hujajenga tena miaka 5 imeisha?
BT Busy Traffic.